Jiri ni kwamba Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome amethibitisha kuondolewa kwa afisa mkuu aliyekuwa akiongoza walinzi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, akisema kwamba amepewa majukumu mengine. Koome anasema kwa mujibu wa sheria, ulinzi wa rais mstaafu unafaa kuongozwa na superintendent wa polisi, huku idadi ya walinzi ikipunguzwa. Aidha, amekiri maafisa wa ulinzi wa mawaziri wa awali pia wamepunguzwa. Tumpate sasa mwanahabari wetu Fatma Bugu na taarifa hiyo kwa kina.
Inspekta mkuu wa polisi Japheth Koome alianza kwa kukana fununu za kuondolewa kwa maafisa wa ulinzi wa Margaret Kenyatta, mke wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, pamoja na wale wa mamake Mama Ngina Kenyatta. Hata hivyo, akizungumza mjini Mombasa, Koome alisema kuwa afisa wa polisi wa ngazi za juu aliyekuwa akiongoza walinzi wa rais mstaafu aliondolewa na kupewa majukumu mengine kwa misingi ya sheria.
It is true. The officer who was there, again I wish to repeat, was an assistant inspector general. I've recalled that officer to be now given responsibilities, command responsibilities commensurate with his rank.
Kwa mujibu wa Koome, pindi rais anapostaafu, walinzi wake wanafaa kusimamiwa na superintendent wa polisi wa cheo cha pili kwa ukubwa kutoka kile cha inspekta mkuu.
Once a president is retired, the commander is a superintendent of police. That has been the arrangement since President Moi retired. So how do you expect an assistant inspector general to report to another assistant inspector general? Will there be order, really? This are disciplined service.
Koome alitaja kuwa rais waliostaafu wana haki ya kupewa ulinzi. Inspekta mkuu alisema kuwa hakuna haja ya mawaziri waliostaafu kuwa na walinzi wengi ikilinganishwa na waliopo ofisini. Haya yanajiri baada ya fununu za kupunguzwa kwa walinzi wa aliyekuwa waziri usalama wa ndani Fred Matiang'i na aliyekuwa katibu wa wizara hiyo Karanja Kibicho.
Kusema ukweli, katibu ambaye amestaafu, waziri ambaye amestaafu hahitaji ulinzi sawa na yule yako kwa ofisi. Na nimeeleza ya kwamba saa huu vile tunaongea, waziri wangu wa interior ako Mandera. Yule waziri alitoka kwa ofisi wa interior ako shambani kwake, atoki shambani kwa shamba lake. Sasa jameni, yule waziri ako ofisini, ako kule Mandera saa huu vile tunazungumza, ako Moyale. Ulinzi wake na yule ako shambani ameretire. Simple logic. Huwezi kuwa sawa.
Aidha, amesema kuwa hatakubali kuingizwa katika mvutano wa kisiasa na kwamba amepewa sheria ya katiba ya nchi kupanga maafisa ili kuwepo na usalama nchini.
There is no politics in this, and the Inspector General will not allow at all to be dragged into politics. Mine is a dependent office. Tuko na policy na si mimi nilitengeneza, nilipata kwa ofisi. Inasema ukishatoka kwa ofisi utabaki na askari namba hii.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.